Tafuta kujua mumeo anapendelea nini hasa. Find out to know what he likes. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo ukiona nyumba imebomoka, ndoa imebomoka, ndoa imekufa, ndoa haifanyi kazi tena, mtu wa kwanza kulaumiwa sio mume kwa sababu alikuwa mlevi. Mtu wa kwanza kulaumiwa sio mke, sio mume kwa sababu alikuwa na michepuko mingi mpaka ndoa imevunjika. Mtu wa kwanza kulaumiwa sio mume kwa sababu alikuwa na tabia hii na hii. Mtu wa kwanza kulaumiwa ni mke, kwa sababu maandiko yanasema mke anao uwezo mkubwa sana wa kuilinda ndoa yake, hata kama mume ni mbaya namna gani, akaweza kuwa mzuri. Kiyafanya hayo mambo 10 nimeyachambua katika mfumo ambao mwanamke yote akiyashika hayo mambo 10 ameishika ndoa. Akiyashika hayo mambo 10, wewe hautapatikana kwenye vikao vya usuluhishi, hautapatikana. Ukiyashika hayo mambo 10, hautapatikana kwenye migogoro inayohusiana na ndoa.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mwanamke ndiye amebeba nguvu ya kuleta mabadiliko katika ndoa kuliko mwanaume. Kati ya mwanamke na mwanaume ambaye ana influence kubwa ya kuleta mabadiliko katika ndoa yake sio mwanaume, ni mwanamke. Kwa hiyo kama unamtegemea mwanaume ndio ataleta mabadiliko, never, it will never happen. Ni wewe mwanamke ndio unatarajiwa kuleta mabadiliko katika ndoa, kwa sababu ulinzi wa ndoa amekabidhiwa mwanamke na sio mwanaume. Tunamfahamu mwanaume kama ni mtu shupavu, mtu ambaye ana minguvu na nini na nini, lakini utashangaa sana Mungu hakuweka ulinzi wa ndoa kwa mwanaume, ameweka ulinzi wa kuilinda ndoa kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akisinzia, you sneeze, you lose. Kwa hiyo ukisinzia kidogo tu unapoteza. Katika sisi Wakristo tunasoma Biblia, Yeremia sura ya 31 mstari ule wa 22, Biblia inasema kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Ni mwanamke ndo anayelinda, sio mwanaume atamlinda mkewe. It's opposite. Kwa hiyo ulinzi wa ndoa, maandiko yanasema uko kwa mwanamke. Kwenye Mithali ile 14 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo ukiona nyumba imebomoka, ndoa imebomoka, ndoa imekufa, ndoa haifanyi kazi tena, mtu wa kwanza kulaumiwa sio mume kwa sababu alikuwa mlevi. Mtu wa kwanza kulaumiwa sio mke, sio mume kwa sababu alikuwa na michepuko mingi mpaka ndoa imevunjika. Mtu wa kwanza kulaumiwa sio mume kwa sababu alikuwa na tabia hii na hii. Mtu wa kwanza kulaumiwa ni mke, kwa sababu maandiko yanasema mke anao uwezo mkubwa sana wa kuilinda ndoa yake, hata kama mume ni mbaya namna gani, akaweza kuwa mzuri. Katika Mithali 12 mstari wa 4 maandiko yanasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Umesikia mke mwema? Maandiko yanasema hivi, mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Kwa lazima ujiulize, mumeo akikuangalia wewe, anakuangalia kama taji, anakuona kama taji? Kwa sababu maandiko yanasema unapaswa uwe kama pambo, unapaswa uwe kivutio, unapaswa uwe heshima. Taji huwa wanapewa watu ambao wameheshimika, aidha amesoma, amemaliza au amefanikiwa kitu fulani, anavishwa taji. Na hata sisi watu wa Mungu tuliookoka tunaamini tukifika mbinguni tutavishwa mataji baada ya kuwa tumeshinda mitihani mingi ya dunia hii. Kwa hiyo mwanamke mwema ndio taji la mumewe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa taji kwa mume wako, kama kweli tumesema sisi ni huduma ya mke mwema. Na Mithali 31 mstari wa 10 maandiko yanasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Marijani yalikuwa ni madini ya thamani sana ya zamani, yani very expensive madini. Kwa hiyo madini unayoyaona leo hakuna madini yanayofanana na marijani.
kwa thamani, sio dhahabu, sio almasi, hakuna anayefikia madini ya marijani. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anafananishwa, thamani yake ni kubwa kuliko yale madini yaliyokuwa yanajulikana kwamba ya thamani sana. Kwa hiyo nataka ujue kwamba umeshika nafasi ya muhimu, nafasi kubwa ambayo unategemewa sana katika kuleta mabadiliko. Amen. Jambo la kwanza katika yale mambo 10 ambayo nataka kuyazungumza, jambo la kwanza ambalo ukiyafanya hayo mambo 10, nimeyachambua katika mfumo ambao mwanamke yote akiyashika hayo mambo 10 ameishika ndoa. Ukiyashika hayo mambo 10, wewe hautapatikana kwenye vikao vya usuluhishi, hautapatikana. Ukiyashika hayo mambo 10, hautapatikana kwenye migogoro inayohusiana na ndoa. Maanake ni kwamba utatembea kwenye mstari ulio nyoka, na jitahidi kuyazingatia na utaona mafanikio. Jambo la kwanza, tafuta kujua mumeo anapendelea nini. Tafuta kujua mumeo anapendelea nini hasa. Find out to know what he likes. Wanasiasa kabla ya kuja kuomba kura kwa wananchi huwa wanatafuta kwanza kujua wananchi wanahitaji nini, wanataka nini, wanapenda nini. Kwa hiyo anakuja anafanya research kwanza, anaona hapa wananchi hawana shule, hapa wananchi hawana hospitali, hapa wananchi hawana maji, hapa wananchi hawana barabara. Anaangalia the greatest need, ile hitaji kubwa. Alafu siku akija kuomba kula, hawezi kuomba kula kwa kitu ambacho kipo. Kwa mfano kuna hospitali kama tatu hapa kijijini, hawezi kusema nichagueni nitawajengea hospitali, maana anajua hospitali zipo. Anaenda straight kwenye need, anajua nikigonga hapa watanipa kula kwa sababu anataka barabara. Hospitali zipo, kila kitu kipo, barabara ndo hamna au maji ndo hamna, anaenda pale. Kwa hiyo wanatafuta kwanza kujua wanahitaji nini, alafu wanalichukua lile hitaji wanalitimiza au wanaonyesha nia ya kulitimiza, then wanapata wanakijiji wote. Ndivyo ilivyo katika ndoa. Tafuta kujua mume wako anapendelea nini hasa na uweze kumhudumia katika kile. Katika kutafuta kujua nimeainisha baadhi ya maeneo ambayo unabidi utafute kujua. Kwa mfano, la kwanza, tafuta kujua anapenda nini katika mambo ya mavazi yako unayoyavaa wewe. The dressing, the dresses that you are dressing. Mavazi unayoyavaa, mumeo anapendelea mavazi ya aina gani? Anapenda uvae mavazi gani na anapenda usivae mavazi gani? Kwa sababu wewe ndio pambo lake. Kwa kwamba mke mwema ni pambo, ni taji la mume. Kwa hiyo akuone katika expectation zake. Je, mavazi unayovaa ni wewe ndio unayapendelea au ni mumeo ndio anayapendelea? Kwa hiyo jitahidi mara kwa mara uvae mavazi ambayo yeye ndiyo anayapendelea zaidi kuliko yale ambayo wewe unayapendelea. Na mbili, tafuta kujua anapenda nini katika mambo ya mavazi ya kwake mwenyewe. Sasa sio mavazi yako tu, mavazi yako anapendelea uvae nini, lakini jua kwamba yeye pia anapenda kuvaa nini. Na yale mavazi anayopenda kuvaa usimuoppose, usimpinge na kumcrush. Hata kama ni mavazi hayakupendezi, tafuta njia nzuri ya kumsaidia namna ya kuweza kuadjust taratibu mpaka aweze kufikia hapo. Kwa mfano, mimi nilipooa nilikuwa sivai suti, sivai suti kabisa. Kwa mavazi yangu ukitafuta kwenye kabati huwezi kuikuta suti. Lakini sasa mke wangu nilikomwoa alikotoka, yeye alikuwa ni mpenzi wa, yani anatamani aone mume wake amevaa suti na nini na kadhalika. Lakini alinisaidia kwenye kile ambacho nilikuwa nakipenda. Okay, kwa hiyo safari hii wiki fulani ulivaa jinsi, kwa hiyo wiki hii usivae jinsi, vae suti. Kwa tukajaribu kwenda 50-50, nichukue baadhi ya yeye anayoyataka, nichukue na yeye achukue baadhi ya mambo ambayo mimi nataka, twende 50-50 mpaka tukaja kulisolve. Kwa hiyo naweza nikavaa suti, naweza nikavaa jinsi, naweza nikavaa nini, I have adjusted. Lakini Usimcrush na kumuonyesha mavazi gani hayo kwa maneno makali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jaribu kujua anapenda kuvaa nini, na wakati fulani fulani surprise kwa kile ambacho anakipendelea kukivaa kuliko nyingine. Tatu, anapendelea nini katika maeneo ya maongezi au mazungumzo yako? Ni vitu gani ambavyo huwa havipendi kuvisikia katika maongezi? Hapo ndio kuna shida, maneno. Kwa mama wengi waume zao huwa wanawaacha kwa sababu ya maneno. Mwanaume apendi maneno maneno kali makali. Nakuja kuzungumzia hapo, kuna point moja nimeifafanua vizuri kuhusiana na maneno, lakini jaribu kufuatilia ni mazungumzo gani ambayo mume hayapendi, apendezwi nayo, ni marafiki gani ambao mume apendezwi nao, hata kama unawapenda. Unapofikia kwenye hatua ya ndoa, lazima baadhi ya marafiki wa drop down ili uweze kulinda ndoa yako. Kwa hiyo tafuta kujua mazungumzo gani hapendi, marafiki gani ambao.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.